Waliyependana kwa dhati na mbali anapofariki anashindwa kabisa kuoa mke mwingine. Lilia anapomuona Luka kwa mara ya kwanza anampenda kwa dhati hasa kutokana na sauti yake ya kupendeza. Msaidizi. Luka anapoingia kwenye siasa, Luka anamsaidia licha Lilia anamsaidia licha ya kutopenda siasa. Mwanamke ni mstahimilifu. Lilia anastahimili ukore wa Luka na kubaki kuwa mwaminifu siku zote. Pia Luka anapompiga anavumilia na kuzidi kumshughulikia siku zote. Mwanamke amesawiriwa kama mlevi mwema. Mamake Luka ana mapenzi ya kipekee kwa mwanawe. Anajitolea kumlea vyema licha ya umaskini. Amechukua kuwa kiumbe dhalifu. Anaendeshwa na mwanamume na kuelekezwa. Luka anampa Lilia maagizo ya kufuata kila wakati nyumbani pale ajapo. Mwanamke amesawiriwa kama chombo cha kumstarehesha mwanaume. Luka anamwambia Lilia kuwa wanawake ni wengi anapokataa kuandamana naye kwenda kampeni, kulingana naye ni rahisi kupata wanawake wengine. Mwanamke amechorwa kama msaliti. Kimanda wa Luka anajua kuwa ana mke lakini bado anahusiana naye na hata anaandamana naye katika shughuli rasmi. Mwanamke amesawiriwa kama asiye na utu. Kamanda wa Luka anamtoroka anapomhitaji zaidi alipopata ajali na kupoteza uwezo wa kutembea.
Kwa hivyo nimesema kuwa unaandika, unadondoa tu nini mfano, si ni sawa?
Ndoa. Wahubiri wanahitajika kuwa na mke. Wahubiri wenza, wazee wa kanisa na hata washirika walitaka mhubiri babake Lilia kuoa tena ili kanisa lipate mama kanisa. Ukurasa wa 3.
Wanaoana.
Wanaoana huhitaji baraka za wazazi. Lilia anamrai babake kuwapa baraka ili wafunge pingu za maisha na Luka. Ukurasa wa 4. Wana wa kiume huomba ruhusa ya kuoa wasichana kutoka kwa wazazi wao. Luka alinuia kuomba fursa ya kumwoa Lilia kwa babake. Ukurasa wa 4. Ndoa ni kigezo cha kuchaguliwa siasa. Luka anapowania ugavana anaandamana na Lilia ili kuchora taswira ya kiongozi anayedhamini ndoa na familia ili achaguliwe. Wanawake wamekwisha jukumu la kukaa nyumbani kupokea utiriri wa wageni wa wanaume zao. Ukurasa wa 4. Mke hapaswi Luka anamsuta Lilia kuwa amenenepa kama nguruwe, ndiposa anaingilia ushirati na hawara zake.
Hapaswi kuwa mnene.
Ukurasa wa 5. Wanawake wanafaa kuwapokea wanaume zao jioni wakirejea. Lilia angekesha usiku kucha kumngojea mumewe kurejea kutoka kazini. Ukurasa wa 5. Wanaume wanafaa
Kurejea
kurejea kazini wakiwa na
nyumbani.
Wanaume wanafaa kurejea nyumbani wakiwa na Luka anarejea nyumbani.
Luka anaporejea nyumbani usiku, Lilia anatarajia amemletea dudu, badala yake ni vipigo.
Ukurasa wa 6. Wanawake wanapitia dhuluma za kijinsia. Lilia anapitia mateso makali mikononi mwa Luka mumewe. Mwanamke huwasikitiza na kuwaogopa wazazi wao. Luka anapoamrishwa na mamake kutuma ambulansi anafanya hivyo mara moja. Ukurasa wa 8. Mume ndiye anayeamua ikiwa mke atakuwa na marafiki au la. Lilia anajitenga na marafiki wenzake. Luka angejua angeona kichapo. Ukurasa wa 6. Mke wa kiongozi anafaa kuishi kijijini kumwakilisha kiongozi kwa raia. Lilia anaambiwa na mumewe aishi kijijini ili awe karibu na raia. Wanawake hawashughulikiwi kwenye maamuzi muhimu. Luka hamjulishi mkewe anapoingilia siasa wala anapotaka kanisa la Baba Lilia. Ukurasa wa 5.
Rudia sentensi hiyo.
Wanawake hawashughulikiwi kwenye maamuzi muhimu. Luka
Hamjulishi.
hamjulishi mkewe anapoingilia siasa wala anapotaka kuuza kanisa la Baba Lilia. Ukurasa wa 5. Wake huvumilia madhila ya ndoa ili kudumisha amani katika ndoa. Lilia ananyamazia suala la kuuzwa kwa kanisa ili kutunza amani ya ndoa yake. Ukurasa wa 8.
Watano. Wanaume
Wanaume hawawajibiki kuwajibika kwa ujauzito wa wanawake. Lilia anapopoteza ujauzito, Luka anahuzunika kwa muda. Ukurasa wa 5. Wanaume
wanandoa wanaitana kilakabu.
wanaitana kilakabu. Luka anapenda kumwita mkewe Yumbi enzi za ujana wao. Ukurasa wa 5. Ndoa imejaa vitisho. Luka anamtisha Lilia dhidi ya kutoka nje ya lango kwa kuwa atajua kilichomtoa kanga mwenyewe. Ukurasa wa 6. Wanaume wamewakataza wake zao kushtakia madhila yanayowapitia. Lilia anapothubutu kumshtaki mumewe aliishia kipigo na kukumbushwa kuwa mumewe ni gavana. Ukurasa wa 6.